Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Kwa maelfu ya miaka, simulizi ya safina ya Nuhu imekuwa moja ya hadithi maarufu zaidi katika vitabu vitakatifu na historia ya mwanadamu. Inasimuliwa kwamba kulikuwa na gharika kubwa iliyofunika dunia nzima, na Nuhu, mtu wa haki, aliagizwa na Mungu kujenga safina ili kuokoa familia yake na wanyama wa kila aina wawili wawili. Lakini swali limeendelea kubaki, je, kweli safina hiyo ilikuwepo? Na kama ilikuwepo, ipo wapi leo hii? Katika kipindi cha karne nyingi, watafiti, wachunguzi wa historia na wataalamu wa dini wamekuwa wakijaribu kutafuta majibu. Na kila mara macho yanageukia eneo moja tu, mlima Ararat, ulioko huko kaskazini mashariki mwa Uturuki karibu na mpaka wa Armenia na Iran. Mlima Ararati ni mlima mkubwa wenye vilele viwili vikubwa, maarufu kama Ararati mkuu na Ararati mdogo. Kwa karne nyingi wenyeji wa eneo hilo wameamini kwamba juu ya mlima huo ndipo safina ya Nuhu iliposimama baada ya gharika kumalizika. Ni kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 4 kinavyosema, na safina ikakaa juu ya milima ya Ararati. Watalii na wachunguzi wa awali walidai kuona mabaki ya kitu kikubwa kilichozama kwenye barafu, lakini kwa muda mrefu hapakuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Mnamo mwaka 1977, mwanakiolojia huru kutoka Marekani Ron Watt alitangaza kwamba alikuwa amegundua mabaki ya kitu kilichokuwa na umbo la meli kubwa katika eneo la Durupina, kilomita chache kutoka mlima Ararat. Kwa kutumia vipimo vya anga na picha za satellite, Watt na timu yake walibaini muundo uliokuwa na urefu wa takribani mita 150. Sawa sawa na vipimo vinavyokaribia vile vilivyoelezwa katika Biblia kuhusu safina ya Nuhu. Waliripoti kuona mifumo ya mbao iliyogeuka kuwa mawe, mabaki ya vigingi vya chuma na alama za mgawanyiko zinazofanana na sehemu za ndani za meli. Kwa mujibu wa Watt, sehemu hiyo haikuwa tuna mawe ya kawaida, bali ilikuwa na muundo wa meli ya kale iliyokuwa imejengwa kwa uangalifu mkubwa. Taarifa hizo zilivutia hisia za dunia nzima. Baadhi ya wanasayansi waliunga mkono hoja ya Watt, wakisema kuwa uumbaji wa muundo huo haukuwa wa asili pekee. Wengine, hasa wanasayansi wa jiolojia, walipinga vikali, wakidai kwamba ule muundo ulisababishwa na mabadiliko ya ardhi na mmomonyoko wa udongo wa kale, sio kazi ya binadamu. Serikali ya Uturuki, ikivutiwa na mjadala huo, ilituma wataalamu wake kufuatilia eneo hilo.
Na baada ya uchunguzi wa awali walitangaza kuwa eneo hilo litahifadhiwa kama eneo la kihistoria la safina ya Nuhu. Tangu wakati huo, Durupinar imekuwa moja ya vivutio vya watalii na wanasayansi kutoka mataifa mbalimbali wanaotaka kuona mabaki ya safina ya Nuhu. Katika miaka ya karibuni, teknolojia za uchunguzi wa kisasa zimetumika upya kuchunguza eneo hilo. Watafiti kutoka Uturuki na Wachina walifanya uchunguzi wa rada ya ardhini GPR, wakibaini uwepo wa miundo ya ndani inayofanana na vyumba vya meli vilivyopangwa kwa mpangilio wa ajabu. Wengine walitumia uchunguzi wa carbon 14 kwa baadhi ya mabaki yaliyopatikana, na matokeo yake yalionyesha umri unaokadiriwa kufikia zaidi ya miaka 4500. Kipindi ambacho kinalingana kwa karibu na simulizi ya gharika ya Nuhu katika maandiko ya kale. Hata hivyo, mpaka leo hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaokubalika kimataifa kuthibitisha bila shaka kwamba mabaki hayo ndiyo safina halisi ya Nuhu. Watafiti wengi wanakubaliana kuwa hata kama sio safina yenyewe, eneo hilo lina umuhimu mkubwa wa kihistoria na kiakiolojia unaohitaji utafiti wa kina zaidi. Kuna mambo mawili makuu yanayogawanya mitazamo hapa. Moja, wanaoiamini Biblia wanachukulia ugunduzi huo kama uthibitisho wa ukweli wa maandiko. Mbili, wanasayansi wanaona bado kuna maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu uhalisia wa tukio la gharika la ulimwengu mzima. Pamoja na tofauti hizo, jambo moja halipingiki kwamba mlima Ararati na eneo la Durupinar vimeendelea kwa kitovu cha mjadala mkubwa kati ya imani na sayansi. Watu kutoka dini, tamaduni na mataifa mbalimbali wanaendelea kupanda mlima huo kila mwaka, wakitumaini kuona mabaki ya alama ya zamani inayounganisha hadithi ya binadamu na historia ya dunia. Mwisho, kisa cha mabaki ya safina ya Nuhu nchini Uturuki kinabaki kuwa miongoni mwa mafumbo makubwa zaidi ya kihistoria. Ni hadithi inayounganisha sayansi, imani na udadisi wa mwanadamu katika kutafuta ukweli wa kale. Je, mabaki hayo ni kweli sehemu ya meli iliyojenga historia ya mwanadamu? Au ni muundo wa kawaida uliotokana na nguvu za asili? Swali hilo linaendelea kuwashangaza watafiti hadi leo. Lakini bila shaka safari ya kutafuta majibu yake imekuwa mojawapo ya simulizi za kuvutia zaidi katika historia ya dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar.